Ruby amedhihirisha kwamba bado anampenda sana Kusah, mbali na yote ambayo yalitokea kati yao, lakini ni mtu ambaye bado ameendelea kumpenda, jambo ambalo limefanya mashabiki wengi wamepigia mstari wakasema ni kweli. Ndio maana ni mtu ambaye umekuwa ukimzungumzia mara kwa mara, haijalishi ni nini kilitokea huko nyuma, lakini kila ukifanya interview unaamua unaendelea kumweka mdomoni, kwa sababu unajua mtu kama tayari mme break up afu usha move on, huwezi kuwa unaendelea kumweka katika mazungumzo yako, utamfuta kabisa kwenye mazungumzo yako ili kuweza kumtoa akilini. Lakini Ruby ameendelea kumzungumzia Kusah kila anapofanya interview, unajua tofauti na Kusah ambapo amekuwa akiulizwa huwa anachenga sana maswali ya Ruby. Lakini mbali na kujibu jambo la Kusah, Ruby bwana amemtukana anti. Kwa mujibu wa Waswahili wanasema hilo ni tusi. Ruby anasema Aunty Ezekiel hajielewi kabisa, yani ni mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja. Da! Yani Ruby anapendaga kumchokoza anti, unajua. Afu anti akitoka huko akija kumjibu, vita inaanza. Watu wanasema Ruby, kwa nini hutaki kumove on? Kila siku hii familia, achana nao, fanya mambo yako, lakini mbona uhusikii? Sasa iko hivi, Ruby aliomba maswali kwa mashabiki zake. Katika yale maswali aliyoulizwa ndipo ambapo akatolea majibu ya hayo ambayo nimekueleza kuhusiana na kumpenda Kusah pamoja na kumtusi Aunty Ezekiel. Kupitia Insta story yake aliweka swali ambalo alisema kwamba leo najisikia kuwa mkweli. Kwa hiyo mtu aulize kitu chochote, yeye anajisikia kuwa mkweli na atajibu. Kuna huyu shabiki alikwenda kumuuliza bado unampenda Kusah? Akasema bado, pia sijawahi kumchukia. Yani bado unampenda mzazi mwenzio? Akasema ndiyo, kwa sababu sijawahi pia kumchukia. Kwa hiyo ni bado anampenda na hajawahi kumchukia. Yale maneno ambayo amekuwaga akiyazungumza huko kwenye interview kwamba oh, Kusah sijui ana tabia zake zipi, siwezi kumpa mtoto amuone, sijui nini, kumbe bado anampenda na hajawahi kumchukia hata siku moja. Kuna huyu mwingine alimuuliza unampenda Aunty Ezekiel? Sana tena sana, sema tu hajielewi, yani mtu mzima kileja. Yani unampenda Aunty Ezekiel? Akasema sana tena zaidi ya sana, sema tu hajielewi, yani mtu mzima kileja. Sasa ni kweli unampenda Aunty Ezekiel, unampenda kweli kutoka moyoni au unampenda kinafiki? Kwa sababu anti alikuchukulia mwanaume wako na tumekuwa tukiona namna ambavyo huwa mnajibizana, unamjibu vibaya. Ni kweli unampenda au umejibu tu ili kuondoa maswali, kwa sababu umesema leo unajisikia kuwa mkweli na utajibu maswali kutoka moyoni. Kwa hiyo kumbe kutoka moyoni unampenda Aunty Ezekiel. Basi unaweza kumbe hata ukamwacha mtoto wako akamlea, Sababu Aunty ameshasema hana kinyongo. Ikitokea Kusah akamchukua mtoto aliyezaa na Ruby akampeleka kule nyumbani kwake, Aunty atamlea bila tofauti wala ugumu wowote. Lakini kwa upande wa Ruby anasema kwamba yeye pia hamchukii Aunty Ezekiel, anampenda sana ila hajielewi mtu mzima kileja. Hapa ndipo ambapo watu wakaanza kusema kwamba sasa kwa nini unamtukana mwenzio kwamba hajielewi mtu mzima kileja? Wewe hujielewi wewe. Sasa tunasubiri tuone majibu ya Aunty atakavyokuja kujibu. Aha. Subiri tuje uone. Sawa, mimi mtu mzima kileja. Anatajibu jibu fulani ambalo litamfanya Ruby atakerekwa na vita ndipo ambapo itaanzia. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kumbe Ruby amekuwaga ndo mgomvi siku zote. Yani ni mtu ambaye anaanzisha vagi tofauti na Aunty Ezekiel. Kuna huyu mwingine alienda kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kiliwahi kukukera sana kwenye mahusiano yako wewe na Kusah, akajibu uchawi. Kwa hiyo panaonekana hapa palikuwa pana uchawi ambao ulitokea kati yake na Kusah. Yaweza kuwa pia ndio sababu ya kuachana, kwa sababu aliwahi kusema kuna jambo ambalo lipo kati yake na Kusah ambalo siku kama likiisha atamruhusu hata Kusah awe sawa pamoja na mtoto wake, na akasema hilo jambo hawezi kuliweka kabisa kwenye media hata siku moja. Yani linahitaji mkeka mzito na watu wazima ndo watakwenda kuliamua. Au ndo huu uchawi ambao Ruby anauzungumzia, labda sisi hatufahamu. Wacha tuone. Kuna mshabiki mwingine alienda kumuuliza kwamba bado una mahusiano na Platform? Akasema hapana. Platform ni yule mwanaume ambaye alikuwa akionekana naye miezi kama miwili iliyopita hapo nyuma, akawa anamposti anasema ndio mwanaume wangu, ukiniacha naweza nikaua mtu, ukichukuliwa na mtu safari hii, yani niko radhi kufanya lolote lakini sio mtu akuchukue. Kumbe hawakuwa na mahusiano, ilikuwa ni kiki tu ya kuweza kufanya kazi na muziki uweze kusogea mbele, lakini hawakuwahi kuwa na mahusiano. Kuna mtu mwingine alikwenda kumuuliza kati ya Alikiba na Diamond Platnumz ni msanii gani unamkubali sana? Akasema wote, ila official Alikiba ndio sana, utu na utulivu.
Kwa hiyo anampenda sana Alikiba, ana utu na utulivu. Nadhani hata pia atakuwa amekubali ngoma ya Alikiba ile ya utu ambayo ina trend sana sasa hivi, atakuwa ameikubali sana. Kuna mwingine alimwambia kwamba una mtoto mrembo sana, mbona humposti? Akasema ya, akajibu ya cause only God knows her tomorrow, kwamba ni kweli mtoto wangu ni mrembo lakini Mungu pekee ndiye anayejua kesho. Kwa hiyo hataki kumposti mtoto wake, anaweza katokea lolote, wakaanza kumtukana mtoto wake nini, nadhani ndo vitu kama hivyo. Kuna mwingine alimuuliza kwamba wewe ni kabila gani? Akajibu pure Tanga, yaani ni tunda la Kisambaa na Kibondei. Kwa hiyo Ruby ni Mbondei na Msambaa. Leo ameweka wazi pia kabila lake. Kwa hiyo mzazi wake mmoja ni Msambaa na mzazi wake mmoja ni Mbondei, na ndio maana huwa anasema yani ile dharau yake imetoka kwenye damu, alafu kama nyodo sijui nini, kiburi na jeuri, anasema watu wa huko waga wanavyo sana, kwa mujibu wake ambavyo huwa anajibu. Kuna mtu mwingine alimuuliza kwamba ukipata nafasi ya kurudiana na Kusah utarudiana naye? Akasema no dear, alafu akacheka kweli kweli. Kuna mwingine alimuuliza kwamba are you real in relationship? Akajibu niko single na nina furaha sana. Mmechunguza nikiwa single ndio vinyama nyama vinajaaga jamani, bora niwe single. Kwa hiyo yeye pia anasema yuko single na ana raha sana, lakini kama watu wamechunguza, yeye amechunguza akiwaga single mwili huwa unakuja tofauti akiwa kwenye mahusiano, kama waga wapenzi wake wanamkondesha fulani hivi. Shabiki mwingine alimuuliza je, mahusiano yako na platform yalikuwa ni kiki au ukweli? Akasema ni dibaji ya kazi zilitoka basi woi. Kwa hiyo walikuwa kikazi tu, na kazi baada ya kutoka mahusiano hayapo tena. Kwa hiyo kumbe ni kiki ilikuwa ina trend. Kuna mwingine alimuuliza kwamba nakupenda sana Ruby, mimi ni shabiki yako kindakindaki. Vipi Ali akashaanza shule? Akajibu yes, tayari ninavyosikia raha sasa, yaani kumlipia mwanangu ada. We unajiona bonge la kidume. Anasikia raha sana sasa hivi kumlipia mtoto wake ada ya shule. Anasema tayari mtoto wake ameanza shule, kwa hiyo anajisikia raha sana kumlipia mtoto wake ada badala ya kulipiwa na babake. Kwa anajiona bonge la kidume hali ya kuwa yeye ni mama, lakini kajiona kidume. Ruby ana mambo. Kuna huyo mwingine alimuuliza kwamba Mose Iyobo mliachana ghafla sana, sababu nini? Akajibu kwa sababu na nyie nanyi mlituzoesha haraka, mngetuacha kwanza tukaenjoy. Unajua alijibu issue yake na Mose, kumbe ilikuwa ni kiki tu, walikuwa wanataka, nadhani walikuwa wanatengeneza namna ya kumuumiza labda Aunty Ezekiel na Kusah, ndio maana na wao wakaamua kujionyesha kama wapo kwenye mahusiano, kumbe ni uongo. Lakini kuna mwingine alimuuliza mahusiano yako ya kwanza unakumbuka ulikuwa una umri wa miaka mingapi? Akasema hata sikumbuki kabisa. Kuna mwingine alimuuliza kama Kusah akitaka kurudiana na wewe ili muweze kumlea mtoto wako utakuwa tayari? Akasema hapana, then akacheka. Kuna mwingine alimuuliza Diamond Platnumz na Harmonize ni yupi unayemkubali? Akasema kwa hapo ni Diamond, si unajua sikio halizidi kichwa. Kule aliulizwa kati ya Diamond Platnumz na Alikiba ni nani? Akasema ni wote, lakini Alikiba sana. Kwa hiyo huku alipokuja kwa Harmonize na Diamond Platnumz akajibu ni Diamond Platnumz ndio anamkubali sana kwa sababu anaamini sikio halizidi kichwa. Kuna mwingine alimuuliza kila kazi huwa ina fitna, unaweza tupa experience yako moja? Akasema nilishawahi kutapeliwa milioni 12,500,000. Ni fitna tu na ndio chanzo cha kuamua kuwa na misimamo yangu bila kujali you like or not. Sasa Ruby ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitajwa kwamba waga wanajeuri, wana kiburi sana. Sasa anasema kumbe aliwahi kudhulumiwa pesa ndefu milioni 12,500,000, na toka pale akaamua kuwa na jeuri ambayo yuko nayo na anakuwa na msimamo wake. Kama utapenda au utopenda utajua mwenyewe, lakini kikubwa yeye anasimama kwenye msimamo wake. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana ambayo alikuwa ameyajibu, lakini hilo la kumpenda bado Kusah na Aunty Ezekiel kutokujielewa yamefanya watu wengi sana wabaki wanashangaa, wanasema da, I say Ruby wewe ni kiboko. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo amelibainisha hapo. Drop comment yako alafu tutapita nayo.